Sanyala khupa khumilimo cha Kenya chinjakha chiliho.
Sawa sawa. Sasa hebu ndio wewe?
Ni mimi.
Okay, sawa. Hebu songa karibu. Songa karibu. Ehe, sasa kwanza tumeswali na wewe. Katika hali ya kuswali na wewe umekuja kuwa Muislamu. Na umeona, umesikia kwanza hutuba ya Kiislamu na vile vile umeona swala ya Kiislamu. Lakini umeswali bila kusilimu, bila kuwa Muislamu. Ha? Kabla nifike kukuuliza maswali, kwanza hotuba yetu umesikiaje?
Hotuba iko sawa.
Iko sawa. Katika hali ya kuswali
Mimi kuswali pia iko sawa.
Iko sawa. Sawa. Sasa kwanza sisi katika Uislamu tunaamini Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunajua ya kwamba Mwenyezi Mungu alituma manabii na mitume. Hiyo ni jambo la pili, ambapo hakuna vile nabii anaweza kageuka tena awe Mungu, wala mwanadamu anaweza kageuka apate nafasi ya Mungu. Hata tu nafasi tu ya kuitwa Mungu mwanadamu hana. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mitume wake na vitabu vyake na malaika wake ama malaika zake, eh? Na vile vile kuamini ya kwamba kuna siku tutakufa, alafu tena turudi kwa Mwenyezi Mungu tena tufufuliwe.
Kufufuliwa.
Ona, sasa katika ile hali ya kufufuliwa sasa utakabiliana na matendo yako. Ikiwa matendo yako uliyatenda vizuri vile Mwenyezi Mungu na mitume waliamrisha, basi alhamdulillah, wewe utakuwa umefaulu.
Umefaulu.
Umefaulu. Na ukiwa matendo yako yalienda na kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu na mitume wake, basi sasa wewe ngoja maneno yako, na hayo maneno utakuwa ni mwenye kuwa na hasara, na ukiwa ni mwenye kupata hasara mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, jawabu yako ama malipo yako ni kuingia katika moto, na ndio tunaomba Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Sawa.
Sawa.
Sasa wewe umeonelea uwe Muislamu ama umependelea uwe Muislamu?
Nimependelea uwe Muislamu.
Sawa. Kabla uwe Muislamu ulikuwa kwa dhehebu gani?
Nilikuwa Mkristo.
Kristo kuna madhehebu.
Nilikuwa kwa Voice of Salvation.
Voice of Salvation.
Nikaenda kwa Jesus Great Commission. Hizo tu.
Sasa wakati unataka kurudi katika Uislamu, uko kwa Voice of Salvation ama uko kwa ile nyingine ya pili?
Niliwacha tu yote.
Zote. Kwa hivyo sasa umeamua kuwa Muislamu.
Muislamu.
Kuwa Muislamu. Kuingia katika dini ya Kiislamu ni nyepesi sana. Kwa sababu gani nyepesi? Dini sio yetu. Dini ni ya Mwenyezi Mungu. Na ikiwa dini ni ya Mwenyezi Mungu, hatuhitaji gharama yeyote, kwa sababu si ya kwako. Kitu ambacho si ya kwako haifai uhitaji gharama, sababu si ya kwako, Si ya kwako.
Si ya kwako.
Kitu yako ndio unaitisha gharama.
Gharama.
Na sisi tumeambiwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatuambia vitu vitatu ni vitu vya kupeleka kwa haraka sana. Jambo la kwanza, katika hizi vitu vitatu, jambo la kwanza, mtu akitaka kuingia katika dini, basi tusimcheleweshe. Unaona, eh? Kwa sababu tunaweza tukamchelewesha basi na akafa. Na akafa katika ile hali yake ya ukafiri, ile hali amekufa kwa sisi kwa kumchelewesha, hiyo tutahesabiwa kuwa wenye makosa. Eh? Jambo la pili, mtu akikufa, inatakikana azikwe kwa haraka, kwa sababu safari yake na dunia hii imefanya nini?
Imeisha.
Imeisha. Sasa kama safari yake ni kama wewe mgeni, mimi leo hii mimi ni mgeni wenu, nimekuja hapa na nia yangu inafaa niondoke kesho, eh? Alafu nimefika pale kwa boti kesho, alafu mtu ananiambia subiri kwanza, Utaenda siku ya Jumatatu ama Jumanne, tayari mimi nakasirika kwa sababu umeharibu mipangilio yangu.
Ya
Kwa hivyo watu wa kuharibu mipangilio ya marehemu inafaa aondoke aende aanze kukabiliana na hali ya, alafu wewe sasa tena unamfanya nini?
marehemu. Hali yake.
Kwa kuwa ni marehemu, ni mtu wa kusaidiwa, Sasa hana lolote, kwa sababu yeye hana lolote, mtamfanyia tu vile nyinyi mmepanga, lakini mnapata madhambi kwa sababu mmemzuia safari yake. Kwa hivyo mtu akifa afanye nini? Apeleka haraka haraka.
Haraka.
Alafu jambo la tatu ni kufunganisha ndoa. Unaona, watu wakishapatana na wameelewana, wameamua kuishi, basi wafunganishwe ndoa,
Maisha.
waanze maisha. Mtume wetu sallam ametufundisha hivyo. Ona sasa, kwa hivyo vile wewe umechagua kuwa Muislamu, utainua kidole hivi
Hivi.
Sema bismi lahi arrahman rahim ashhadu an laha ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Bismi Lahi Arrahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, hana mshirika.
ila Mwenyezi Mungu mmoja tu, hana mshirika. Vile vile nashuhudia kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wake na ndio mwisho wa mitume.
Vile vile nashuhudia kwa moyo na kama kwa ulimi kama Muhammad ni mtume wake na ndio mwisho wa mtume.
Yesu ni mtume wake kwa wana wa Israeli, sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu.
Yesu ni mtume wake kwa wana wa Israeli, sio Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Naomba Mwenyezi
Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie na uniongoze katika hii dini.
Mungu unisaidie na uniongoze katika hii dini yako. Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa hivyo hiyo peke yake ushakuwa Muislamu.
Nashukuru, nashukuru
Sasa jambo la pili ni kubadilisha jina. Kubadilisha nini?
jina.
Jina. Katika Uislamu tuna majina. Huenda katika haya majina ya Kiislamu kuna ile jina ambayo imeshakuvutia, ambapo ukiitwa nayo itakuwa inakufurahisha. Una jina lolote au wakuchagulie?
Ni sawa akinichagulia.
Sasa kwa hawa, hebu angalia mwenye akikuchagulia jina na akakupa hiyo jina utafurahia.
Wala mzee ndio.
Mashaallah, takbir.
Allahu Akbar.
Sheikh Rajab
Umpatie jina la Umar.
Umar, mashaallah, takbir.
Allahu Akbar.
Sasa wewe utakuwa unaitwa Umar. Utakuwa Umar. Kwa hivyo tumekukaribisha katika Uislamu.
Asante.
Na katika Uislamu vile umesikia hutuba vile imeongea, jambo la kwanza baada hii umefanya ni kuswali. Katika hali ya kuswali utapata kujifunza ndani ya swala. Unaona, hapa ndio utajua ya kwamba inafaa nifanye hivi, inafaa nifanye hivi. Na vile vile katika Uislamu unauliza maswali, kitu ambao haujui wewe uliza. Naona, kwa sababu saa hizi vile umeingia katika dini, umezaliwa upya. Naona, Umezaliwa upya. Na vile umezaliwa upya, kuna muda ambao Mwenyezi Mungu atakupa. Baada ya hii muda kuisha, basi tena utakuwa umeanza kuhesabiwa madhambi.
Madhambi.
Naona Utakuwa umeanza kuhesabiwa na madhambi.
Madhambi.
Sasa katika huu muda inatakikana uanze kujua halali, ushikamane nayo. Haramu
Achana nayo.
achana nayo. Kwa mfano, kama ulikuwa unakunywa pombe, Ulikuwa mlevi. Sasa hebu angalia vile unaweza ukaanza kujiepusha na ule, anze kujiepusha na ulevi.
Au ulevi.
Unaona? Mpaka ifike wakati umeachana na ulevi kabisa, achana nayo.
Kabisa.
Kwa sababu hata watu ambao hawakunywi pombe wameishi, si wameishi, wanaendelea na maisha.
Wameishi na maisha.
Sasa angalia hapa, mko na Shaban, mko na huyo Sheikh, mtakuwa unauliza maswali. Je, hii Na hii na hii gani mpaka utakapokuwa umeshika laini, utakapokuwa umeshika laini.
Line.
Kwa hivyo tumekukaribisha katika dini.
Nashukuru.
Sasa shukran, si tumemaliza ama uko na nasaha kidogo?
Nashukuru.
Karibu Sheikh.
Naam, tia bidii bana.